Vipi, karibu sana kwenye Smart Knowledge. Jina langu naitwa Noreen, niko na Doreen pia hapa.
Yeah.
Na leo tunazungumzia mambo gani ya kufuata unapotoa ahadi.
Ahadi. Namba moja wanasema kwamba usitoe ahadi ambayo huna uhakika nayo, si ndio?
Yeah, kabisa.
Fikiria kabla haujatoa maamuzi. Sio unataka kutoa ahadi, unajua kabisa huwezi kuitimiza.
Yeah.
Mfano, labda una mkutano labda na mtu fulani, labda siku fulani Jumapili, unamwahidi, ndio bwana, mimi nitakuwepo pale, nitakuja, lakini unajua kabisa hiyo Jumapili pengine usiwepo, huna uhakika.
Nitakuja. Au unajua kabisa siku hiyo nitakuwa siku sehemu fulani.
Yes. Kwa hiyo tafadhali sana usitoe ahadi unajua kabisa unashaka nayo, hauna uhakika. Hiyo itakutafsiri vibaya, si ndio? Pindi ambapo utakuwa hujatimiza kabisa.
Yes. Ni kweli. Lakini namba 2, hakikisha ahadi unayotoa, usitoe ahadi kwa ajili ya kumfurahisha mtu ama watu.
Yeah.
Yeah. Unajua kabisa kwamba wewe uwezo huo wewe huna.
Huna. Una huwa inakuwaga hivi. Labda uko kwenye sherehe bwana. Unajua kwenye sherehe ndio kuna vibe fulani hivi. Ushapiga kidogo umechangamka. Sasa mimi zawadi yangu nitatoa kiwanja, heka moja nitampatia. Hiyo itakuwa zawadi yangu kwake. Lakini kumbe kiwanja sio cha kwako peke yako bwana, mko zaidi ya wawili, mko ni cha familia.
Cha familia.
Unatoaje ahadi? Kwa hiyo hakikisha kwamba usitoe tu kwa sababu unataka kufurahisha umati ulioko pale.
Watu.
Na bwana ametoa milioni 1 bwana. Kumbe hapana, huna. Kwa hiyo tafadhali sana.
Yes. Na mwisho wa siku inakuwaje? Uweze kutoa, mwisho wa siku unaanza kumpiga chenga tena yule ambaye umemtoa ahadi.
Unamkimbia kimbia.
Sio vizuri.
Namba 3 inasema kuwa mwaminifu, si ndio? Ushatoa ahadi sasa, watu wanasubiria bwana.
Ahadi.
Lazima utimize ile ahadi ambayo umeitoa, si ndio? Kuwa mwaminifu kwa wale ambao umewapa ahadi, kwa sababu huwezi jua wale ambao umewaahidi, pengine unajua kuna wengine wanasubiria labda ni msaada fulani umewaahidi.
Yes. Wana.
Unajua mtu anakuwa ana matumaini kwamba okay, mtu fulani bwana ametuahidi atatupatia kilo fulani za unga, kwa hiyo tunamsubiria. Kumbe wewe mwenyewe hivyo hivyo tena.
Kumbe wapi?
Kwa kuwa mwaminifu kwa ahadi ambayo unaiweka.
Jamani. Yes. Lakini pia katika mada hii kuna hasara zake sasa. Wewe hasara ya wewe kuahidi kitu ambacho unashindwa kukitimiza kwa makusudi, hasara zake ni zipi?
Yep.
Namba 1, jua kwamba ahadi yoyote unayoitoa iwe ndogo ama kubwa inakutafsiri wewe ni nani.
Ni nani?
Sasa wewe umeahidi kitu labda kidogo tu, unajua ashasahau huko. Siku nyingine tena umeahidi hujatimiza hivyo hivyo. Kwa hiyo ile inakutafsiri kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Mtu anajua okay, huyu ni mjanja mjanja, muongo muongo.
Mjanja mjanja. Muongo muongo.
Sasa vipi kuitwa neno la namna hiyo inakuwaje?
Mbaya kabisa. Lakini namba 2 inasema kwamba watu wanakumbuka, ndugu yangu. Yaani unapoahidi jua tu kwamba yule mtu anakumbuka. Unajua sio kama mtoto atakukumbusha kumbusha. Na vipi bwana? Anaona ngoja kuacha kupotezea, lakini anakumbuka vizuri tu.
Yeah, mtu mzima.
Na pia wanasema kwamba hata kama ukiomba radhi hapo baadaye, bwana nisamehe bwana hiyo na hivi na hivi. Ndio watu wanasamehe, lakini hawawezi kusahau.
Yes.
Mtu fulani bwana aliahidi kitu fulani, nikamsubiri hivi na hivi na hivi, lakini mwisho wa siku akapiga chenga.
Hajatokea.
Hiyo sasa inakuwa ni memory. Watu wanaweka kichwani siku mpaka siku.
Yeah. Yeah, ni kweli kabisa. Lakini namba 3, unapoteza uaminifu. Inawezekana ukawa umejengewa uaminifu mzuri na watu. Kwa hiyo unapokuwa unafanya hivyo, watu pia wanaanza kupoteza uaminifu ambao walikuwa nao kwako.
Kabisa. Kabisa.
Yeah.
Hiyo ni SK mtazamaji, na leo tumezungumzia mambo gani ya kufanya unapotoa ahadi. Hiyo ni muhimu sana sana sana.
Ahadi.
Mimi naitwa Doreen, niko na Noreen, nyuma ya kamera yupo Michael Kilo. Usisahau kusubscribe, tukutane tena siku nyingine. Kwa heri.
Kwa heri.